Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Leo nakuomba fuatilia kwenye vitu vidogo. Mpo watu mnafanya biashara, kwa kuwa unamwamini Mungu atakupa mamilioni, unategemea utapata mamilioni ya ghafla. Bwana aweza kuanzia kwa mteja mwenye kitu kidogo, ila huyu mwenye kidogo ndio ataenda kukutangazia biashara, ndiye atapeleka afu ikapendwa, alafu ukaja kupata vikubwa. Usidharau kidogo, usidharau kidogo. Aweza kutokea mtumishi asiye na jina sana kama unavyodhani au unavyofikiri au ulivyotarajia. Mungu aweza kutumia mtu wa kawaida sana, wakati mwingine wa kawaida kiasi kwamba huwezi dhani, wakati mwingine ni yule ambaye umekuwa hata unaweza ukamdharau. Lakini leo unasema aliyempa Elia kuona, mtumishi wa Elia kuona wingu dogo kama mkono wa mtu. Anauliza kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Usidharau kidogo. This time muujiza wako utakuja kupitia chanzo kidogo. Utakuja kupitia kitu kidogo. Utakuja kupitia mahali padogo. Lakini hapo ndipo pataleta makubwa. Acha kudharau watu wadogo, watu wasio na maana sana, wasio na umri mkubwa, wasio na vitu vikubwa, ukasema watanifaa nini? Usidharau mambo madogo. Hilo ndio neno la Bwana kwako leo. Usidharau mambo madogo. Tena Mungu anatafuta wa madogo, anasema nani huyo? Nani wa kudharau mambo madogo? Hapa alikuwa anamwongelea Zerubabeli, anasema kwa maana watafurahi, wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapigayo mbio huko na huko duniani mote. Zerubabeli alianza kulijenga hekalu katika hali ya unyonge. Ukisoma kitabu cha Ezra sura ya 3 mstari wa 12, unamkuta Zerubabeli na watu wa uhamisho wakati ule wamerudishwa na mfalme Koreshi, wamefika wameweka msingi wa hekalu. Siku umewekwa, imeandikwa, watu wengi walifurahi wakapiga kelele za furaha, lakini wengine wakapiga kelele za kulia. Imeandikwa wakalia kwa sauti kubwa. Watu wakajiuliza kuna nini, maana kulikuwa na makundi mawili wanaolia, lakini wengine wanalia kwa uchungu, wengine wanalia kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu msingi uliowekwa haukuwa unafanana kabisa na msingi wa kwanza wa hekalu kubwa la kifahari, la heshima, la dhahabu alilojenga Sulemani. Lakini baadaye nabii Hagai ambaye alituma pamoja na huyu huyu Zekaria kuwatia moyo, alikuja kuambia kupitia kitabu cha Hagai sura ya 2. Hagai sura ya 2 mstari wa 3, Hagai akamwambia, miongoni mwenu ni nani? Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Je, mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu si kama si kitu? Lakini mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, hii ndogo, hii inayojengwa sio kwa mawe makubwa aliyojengea Sulemani. Hii mnayoiona inajengwa na watu wanyonge ambao hawana uwezo wala fedha, lakini utukufu wake wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani. Naongea haya
Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.